Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kama we ni mgeni kwenye chaneli yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nimeungana na YouTuber mwenzangu Hadija's Kitchen, na yeye anawaletea mapishi ya kuku wa sekela, na mimi nitaonyesha jinsi ya kupika wali wa Kichina. Link ya haya mapishi ya Hadija's Kitchen nitawekea kwenye description box. Kwa hiyo moja kwa moja kwenye matayarisho ya wali huu wa Kichina, na mahitaji ni kama yafuatayo. Mahitaji ni mchele nusu kilo, nimetumia Sunrise, na huu nusu kilo ni sawa na vikombe 2.5. Hizi measuring cups 2.5. Na huo mchele unaweza ukauroweka kwa takriban nusu saa hivi. Alafu pia kuna mayai matatu, peas takriban kikombe kimoja, cabbage kiasi kiasi kama hicho. Pia kuna nyama nusu kilo ambayo kwamba utaichemsha pamoja na chumvi, alafu utaikata vipande vidogo vidogo kama hivyo. Na hii nyama baada ya kuichemsha utatoa supu kando, alafu ndo uikate vipande vidogo vidogo. Na supu ni kiasi kama hicho mnachokiona kwenye kikombe, yani kikombe kimoja. Alafu pia kuna carrot moja kubwa iliyokatwa kwa urefu kama hivyo, mapilipili boga mawili yalokatwa kwa urefu kama hivyo, kitunguu maji, vitunguu maji vitatu vilivyokatwa slesi kama hivyo, ngwaru yani French beans zilizokatwa kama hivyo na ni takriban kikombe kimoja na nusu, kitunguu thomu kijiko kimoja cha mezani na jumbo mbili. Kwa hiyo kwanza kabisa anza kuzikanga cabbage. Kwa hiyo utabandika mafuta motoni, uweke cabbage zako, alafu uzikange mpaka ziturn brown. Kama mnavyoona cabbage ziko tayari zimeturn brown. Kwa hiyo utazitoa kwenye mafuta, uziweke pembeni, uendelee na matayarisho mengine. Yale mayai matatu utayapiga vizuri, utaweka chumvi kidogo, alafu uyapige vizuri, uanze kuyapika. Utayapika kama hivi. Utayakatakata vipande vidogo vidogo kama hivyo, alafu utayaweka pembeni, uendelee na matayarisho mengine. Kwenye sufuria weka mafuta ya uto, yani mafuta ya kupikia, na ikishashika moto weka vitunguu maji uvikange mpaka viturn golden brown. Alafu weka kitunguu saumu pamoja na zile jumbo mbili. Jumbo utazibonda bonda kama hivyo ndo uweke. Alafu utakoroga kwa takriban sekunde 5 kabla ya kuweka vitu vingine. Kwa hiyo kisha utaweka carrot, pilipili boga pamoja na hizi ngwaru. Pia utaweka peas wakati huu. Utaweka peas alafu utakoroga vizuri ili kila kitu kichanganyike vizuri, na utaziacha kwa takriban sekunde 20 hivi. Usizipike sana kwa sababu hazitakikani kuvunjika vunjika. Ni vizuri zikibaki hivi nzima nzima. Kwa hiyo usizipike sana mpaka zikaiva sana zikavunjika vunjika. Kwa hiyo utazipika kwa takriban sekunde 20 hivi kabla ya kuweka vitu vingine.
Na baada hapo utaweka mchele ukoroge vizuri kabla ya kuweka maji. Kisha utaweka maji, na kama nilivyotangulia kusema mchele ni nusu kilo na nimepima hizi measuring cups ni vikombe 2.5. Kwa hiyo kwa vikombe 2 na nusu vya mchele wa basmati utaweka maji vikombe 5. Utaweka maji vikombe 5, lakini usisahau pia kuna ile supu kikombe 1. Kwa hiyo kwa jumla itakuwa ni vikombe 6 vya maji. Na pia usiweke supu kwa sasa kwa sababu zile jumbo zina chumvi na pia supu ina chumvi. Kwa hiyo baada ya kuweka supu ndio utaonja uone kama chumvi imetosha au bado. Kwa hiyo utafunika uache uendelee kukauka. Na baada ya maji kukauka utaweka ile supu kikombe 1. Utaweka ile supu ukoroge vizuri. Lakini kama nilivyotangulia kusema, kama utaona chumvi haijatosha basi utaongezea. Alafu utaweka lile cabbage ulolikanga, utaweka lile cabbage, pia utaweka yale mayai na pia utaweka nyama. Alafu utakoroga vizuri, ufunike, uwache kwa moto mdogo mdogo, uwache wali uendelee kuiva polepole. Kwa hiyo kama unatumia jiko la gesi basi utafunika, uweke moto mdogo kabisa, uwache wali uendelee kuiva kwa takriban dakika 10 hivi. Ama kama unatumia jiko la makaa basi utafunika kwa moto wa juu na chini. Na baada ya hapo huu wali uko tayari. Kwa hiyo wali uko tayari kuandaliwa, na unaweza ukaandaa wali huu kwa pilipili aina yoyote ambayo kwamba utapendelea. Kama ni pilipili ya kusaga, ile ya ndimu, au pilipili ya kukanga, au achari ya maembe, au pilipili aina yoyote ambayo kwamba utapendelea. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, natumai mmefaidika na mapishi haya. Pia ningependa kuwakumbusha kuwa Hadija's Kitchen amewaletea mapishi ya kuku wa sekela. Link ya mapishi haya ipo kwenye description box. Asanteni sana na kwaherini.